Na kwingineko, tatizo la ufukara limeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa wazazi wengi wa humu nchini, huku msichana mmoja aliyeongoza kwenye mtihani wa KCPE katika kata ndogo ya Transmara kaunti ya Narok akihofia kwamba huenda akaozwa mapema au na kwa lazima kutokana na ukosefu wa fedha za kuendeleza masomo yake ya shule ya upili. Fatma Pole na taarifa hiyo.
Katika kata ndogo ya Transmara, kaunti ya Narok, tunakutana na msichana Zedi Chepngeno. Alipata alama 377 katika mtihani wa mwaka jana KCPE na hata kuibuka kuwa msichana wa kwanza katika kata nzima. Cha kusikitisha ni kuwa Zedi ambaye ameteuliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Nakuru huenda akakosa kuona hata mlango wa shule hiyo.
Nilikuwa nikiendelea tu kusoma, kujitahidi kusoma nikitaka kuwa mtu mwema siku zijazo, lakini sasa wakati huu nimekosa pesa za shule.
Na sasa ipo wasiwasi kwamba huenda binti huyu mwenye maono akaishia kuolewa mapema kama ilivyo desturi katika eneo hili.
Alama zangu nilikuwa nimepita vizuri. Sasa nikirudia inawezekana nipunguze au niongeze kidogo.
Sipopata usaidizi wowote, anaweza olewa hata ako katika hatari ya kutahiriwa.
Zedi ana ndoto ya kuwa wakili ili kuwa mfano mwema kwa wasichana wa eneo ambao hawakufanikiwa kumaliza masomo yao, lakini kila siku inavyoendelea kuyoyoma, ndoto yake inaendelea kufifia. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule aliyosomea Willy Korir, Zedi ni mwanafunzi mwenye bidii licha ya changamoto alizokuwa akipitia akiwa shuleni.
The family is living at a very, very destitute level. And when it comes to financially, they will not be able to support her to continue.
Ningetoa wito kwa wahisani waweze kumsaidia huyu msichana aweze kupata masomo yake, ndio tuepukane na shida ambazo zinaweza tokea baadaye.
Eneo la Transmara linasifika kwa ongezeko la visa vya ndoa za mapema na upashaji tohara wa watoto wa kike, huku wengi wao wakishindwa kumaliza masomo yao. Fatma Pole, KTN,